La yadkhulu ljannata, haingii peponi, man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri, yule ambaye katika moyo wake kutakuwa na chembe ndogo ya kibri na jeuri. Mtume ametoa kabisa onyo, yule ambaye atakuwa na chembe ya jeuri na kibri katika moyo wake, huyo pepo ya Allah ataiona paa, hawezi kuingia kabisa. Qala rajulun, akasema mtu mmoja, inna rajula ya Rasulallah, hakika ya mtu yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana, anapenda nguo zake ziwe nzuri, yani avae nguo ambayo ni ya thamani, ina bei, apendeze mtu huyo. Wanaaluhu hasanatan, na avae viatu ambavyo ni vizuri. Ya Rasulallah, ina maana anamuuliza, je, mtu mwenye mavazi ya aina hii na mwenye kupenda kuvaa viatu vya aina hii atakuwa yupo na kibri na jeuri ya Rasulallah? Qala, Mtume akasema, inna Allaha jamilun, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mzuri, yuhibbu ljamala, anapenda mambo mazuri. Allah jalla fi ula ni mzuri, anavipenda vizuri ambavyo vitavaliwa na waja wake, ambavyo vitatumiwa na waja wake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akafafanua maana ya kibri na jeuri ni nini. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alkibru, kibri na jeuri, batarul haqi wa ghamtu nnasi, ni kuikataa haki na kuwachukia watu. Hicho ndo kibri. Ukimwona mtu anaelezwa haki, anaelezwa ukweli, anaupinga na kuukataa, tambua yupo na kibri. Ukimwona mtu kazi yake ni kuchukia wanadamu wenzake, huyo yuko na kibri. Maana kuna watu shekhe, mtu anakuuliza kwa nini shekhe wamchukia mtu fulani? Basi tu mi mwenyewe kwenye moyo wangu sina haja naye. Kwa nini shekhe? Na ni kiumbe cha Allah, ni kama Allah alikosea kulitoa toleo lile la kiumbe kile, mpaka unakwenda kumchukia yeye. Unapomchukia mwanadamu mwenzako bighairi sababi shar'i, pasipo na sababu ya kisheria, kwa hawa zako na matamanio yako, wewe ndani ya moyo wako upo na kibri. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 91. Sheikh Albani kaisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7674.